Okay jamani, ile sakata ambalo linaendelea huko mtandaoni la Rushaynah na Hamisa Mobetto. Rushaynah kaamua kumuomba msamaha Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua juzi kati hapa audios zilivuja audio za Rushaynah akiwa anamsema Hamisa Mobetto. Zilivuja pia na conversation ambazo Rushaynah alikuwa anawasiliana na huyo mtu ambaye bado hajajulikana ni nani, alikuwa anamsema Hamisa Mobetto, ikampelekea mpaka Hamisa Mobetto kumblock Rushaynah. Ya, kama mnavyoona hapo, kamblock Hamisa Mobetto, kamblock Rushaynah. Hata ukiingia kwenye page yake sasa hivi ya Hamisa Mobetto ukaandika pale Rushaynah hautampata, kwa sababu Hamisa hajapendezwa kwa kitendo ambacho Rushaynah amefanya, ukizingatia kama mnavyoona hapo walikuwa friends na kwenye harusi yake alienda na sare kashona kama hivyo mnavyoona Rushaynah, lakini at the end of the day Rushaynah kaonekana kwamba sio rafiki mzuri. Okay, kuna hizi ndo baadhi ya conversation za Rushaynah ambazo alikuwa anamsema Hamisa na Aziz Ki. Okay, hapo imetuma hiyo picha afu akaandika bebi wake nani huyo, yeye akajibu astaghfirullah. Huyu akamjibu tena imagine huyo mdomo, na yeye Rushaynah akasema sitaki kusema sana, kuna na mdomo wa Haji. Okay, huyu dada huyu sijui ni dada ni kaka, akacheka. Haya, tena Rushaynah akajibu alafu mlikuwaga mnanilazimisha nirudi. Wakatumia na vimoji vya kucheka hapo, afu akaendelea hadi mnalia mjue nyie. Okay, huyu akamwambia tena pale tulikuwa tunaangalia live, yani kwa Haji Manara alikuwa anaangalia live. Okay, hapa chini akamjibu naye pia Rushaynah, mimi jamani nilikuwaga simkisi, yani anamaanisha nani, Haji Manara. Akaendelea huyu Hamisa kuto kumshikashika huyu kaka hadi mbele za watu, sijui anajisikiaje. Ya, hiyo ndo conversation iliyo leak. Kwa inasemekana hii ilikuwa ni ya 2024 watu wanavyosema, sijajua lakini sina uhakika. Ya, lakini haijalishi ni ya lini, umekaa na mtu kama hivyo, wako wote kwenye harusi, wanacheza, wanafurahi, wanacheka, lakini mwisho wa siku kumbe anamsema mwenzie nyuma, tena anamsema maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo huu unaonekana kama ni unafiki. Okay, Rushaynah bwana, baada ya watu kushambulia na nini, akaamua amombe msamaha Hamisa Mobetto, na hii ndio message ambayo alimtumia Hamisa Mobetto kumomba msamaha. Imeandikwa Kizungu lakini nitawasomeeni huku na watafsirieni hivyo hivyo. Ilikuwa inasema hivi: Assalamu alaikum Hamisa, Mwijaku alinipigia jana usiku na mama leo asubuhi akanitext. Okay, chini hapa ndo kaandika sasa hiyo message. Naomba msamaha kwa kile nilichokifanya. Najua nimekuumiza sana na mimi inanifanya nijisikie vibaya. Nisamehe, sio kwa sababu itafuta kile kilichotokea, hapana, lakini itaniumiza mimi mpaka kwenye kifo changu kujua kwamba nimekuumiza na haujanisamehe. Akaendelea, sitaki kukuharakisha au kuomba msamaha kwa haraka, ila ningependa ujue kutoka moyoni kwangu kabisa najutia kile kilichotokea na naelewa kwamba itachukua muda sana kuprocess kila kitu. Na nataka nikupe nafasi yote ambayo utahitaji. Samahani kwa machungu niliyokusababishia wewe na mama yako, na natumai siku moja utakuja kunisamehe. Niko hapa siku yote ukiwa tayari. Na mimi pia niko tayari kubadilika na kuweka vitu sawa. Na siku zote nitakuwa yani nakusupport na nitakuwa rafiki yako. Okay, huo ndio ujumbe ambao Rushaynah ameupost akimuomba, so ameupost ni amemtumia message Hamisa Mobetto kumuomba msamaha kwa kile kilichotokea baina ya wao wawili. Okay, na hapa hatujajua respond ya Hamisa itakuwaje, kama atamsamehe ama vipi. Though akimsamehe najua tu lazima ataweka distance. Mtu kama huyu ushamjua tu, unaishi nao huko mitaani, unacheka naye vizuri, Baadaye huko behind your back anaenda kusema maneno, tena maneno yenyewe ni mabaya. Huwezi kumsema mume wa mtu namna hii, eti mdomo. Mwenyezi Mungu ndo kamuumba hivyo, na hujui wamependana vipi wenye. Yeye mbona alikuwa na Haji Manara? Ina maana kuna watu walikuwa wanamsema naye kwamba akaolewa na Haji Manara au vipi, lakini obviously mwenye kachasema kwamba walikuwa anatengeneza tu life kwa Haji Manara. Sasa wengine wako committed kwenye ndoa zao. Mtu kaingia kwenye ndoa haja kutengeneza life ya pamoja mke na mume, sio yeye tu kuingia labda kuwa after money au vipi. Yeah, tunaishi nao hawa watu mitaani, kuna watu wananielewa tu. Haya mambo ya unafiki unafiki yako sana huko mitaani kwetu. Hivyo, lakini mtu kama huyu unatakiwa ukae naye mbali kabisa, unakaa naye mbali. Na kipo cha kujifunza jamani hapa. Sasa huyu pia huyu aliyemsaliti huyu akaenda kuvujisha hizi conversation, sijui ni nani huyu. Na yeye pia atafutwe kwa sababu yeye pia kamsema. Ndio hatujui ni mtu wa karibu wa Hamisa ama sio wa karibu. Unajua inauma sana yule mtu wako wa karibu ndo akakufanyia kitu kama hiki. Bora hata angekuwa mtu wa mbali huko kama fans tu wawe wanaongea tu nini, lakini sio mtu ambaye yuko so close kama hivyo, wako pamoja, walikuwa wanacheza pamoja. Unaona kabisa hapo mikumbato kama yote, wenyewe wanaongea, wananong'onezana. At the end of the day, haya bwana, all in all kajifunza, next time hatarudia. Lakini the good thing pia ni kwenda kuomba msamaha. You know, kwa mtu mwingine angedharau akapotezea, lakini vizuri kaamua kwenda kumwomba msamaha mwenzie ili aishi. Ukizingatia hii ni Ramadhani, kuwekea na vinyongo, it's not a good thing. Okay? Yeah, tuone sasa Hamisa Mobetto naye karidhia, atamjibu kwamba yuko okay, atamunblock au vipi? Hatujui kitakachoendelea. Chochote kitakachoendelea nitakuja kuwapeni update hapa hapa. Usikae mbali na hii page, nitawa update kama Hamisa ka respond au kaamua yapite tu kimya kimya, au maybe watakutana wenyewe wayamalize au vipi. That's all on them. Ya maana pia wanaweza kuamua kusamehiana, lakini akapita tu chini chini bila ya watu kujua au vipi. Maybe tunaweza tukaona tena wako wamefurahi na urafiki wao umeendelea kama kawaida, lakini kama nilivyosema, urafiki ukirudi hautakuwa kama mwanzo, lazima atacheza naye mbali, naweza nikasema hivyo. Ya, atacheza naye mbali kule, kama kuna ule msemo interview ya Hamisa nani huyo Vanessa Mdee, tunapendana lakini kaa kule, kaa mbali, tusikae karibu kwa sababu unafiki ni mwingi. Unafiki ni mwingi sana. Mseme mtu lakini sio mpaka hivyo, yani mtu mpaka akiona anajisikia vibaya, mtu kampendia nini, sio mdomo wake, sio kokeza. Anyway, usisahau kusubscribe, like and comment. Bye.